Hamjambo wapenzi watazamaji, nawakaribisha katika chaneli yetu ya Language Crush Kiswahili. Chaneli hii inazingatia ufunzaji wa lugha ya Kiswahili na mila na desturi ya wanaozungumza lugha hii ya Kiswahili barani Afrika Mashariki. Mimi nanyi hapa ni Mohamed, mzaliwa wa Kenya, jijini Nairobi. Basi hivi leo tutaungana nanyi wapendwa, tuende katika jiji kuu la Nairobi ambapo tutaangalia jinsi ambavyo vyakula vya aina mbalimbali vinaandaliwa jijini na wanaoishi jijini wanaita vyakula hivi kwa majina yapi. Basi natumai utakuwa na sisi katika safari hii yetu ya leo ili tuweze kujifunza na kujulishana mengi kuhusu wanaoishi jijini Nairobi. Mpenzi mtazamaji, uonavyo hapa tumefika katika steni ya matatu. Hii ni mahali ambapo matatu zinaposimama ili kuchukua watu na kuwapeleka jijini. Kama unavyoona nyuma yangu, hii hapa ni matatu na hizi matatu zinaelekea katika jiji ya Nairobi. Matatu hizi zinatumika na wachuuzi wa umma na watu ambao hawana magari yao kwa kuwa ni njia, ni mbinu mwafaka ya kuelekea jijini Nairobi au kutoka mahali pamoja mpaka mahali pengine. Hii matatu pia imeweza kutengeneza utamaduni katika jiji la Nairobi ambapo tutaweza kuiangalia wakati ambapo tutaweza kufika katika jiji la Nairobi. Twende pamoja. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Tumeweza kuwasili katika jiji letu la Nairobi, na hivi leo nataka wapenzi watazamaji tuandamane pamoja ili tuweze kuangalia jinsi jiji la Nairobi linavyokaa na jinsi ambavyo vyakula vyake na watu wake wanaweza kuburudika na hizo vyakula. Sasa natumai tutakuwa pamoja na wewe mpenzi mtazamaji ili tuweze kuangalia na kujua vyakula vipi vinatumika na wanakijiji na wanajiji na pia vyakula vipi ambavyo ni bora zaidi mwilini wetu. Basi jiunge nasi ili tuweze kujifunza na kujua jinsi ambavyo jiji la Nairobi linakuwa. Asante. Unavyoona hapa tunakula miwa. Miwa ni chakula kinachopatikana katika jiji la Nairobi pia, lakini asilia yake ni barani ndani ya Kenya. Kwa hivyo miwa pia ni miongoni mwa Chakula vinapeana nguvu na pia vinasaidia katika kutengeneza meno kuwa na nguvu. Chakula chetu cha kwanza hapa jijini tutakayo kula leo itakuwa ni mayai pasua. Kama unavyoona hapo, mayai pasua ni mayai iliyochemshwa na baada ya hapo hiyo mayai inatolewa ngozi na inatiwa kachumbari katikati. Mayai pasua ni chakula iliyokuwa na umaarufu mkubwa sana jijini Nairobi na kwa Kenya kwa ujumla kwa kuwa ya uzuri wake na utamu uliokuwa nao. Basi baada ya hapo tutaweza kupata nafasi ya kuionja na kujua jinsi ambavyo hii mayai inaonja, na tutakwambia mpenzi mtazamaji jinsi ambavyo hii mayai pasua inavyokuwa na ladha. Kwa mfano unavyoona hapo, mayai pasua ina ladha ambayo isiyo na kifani kwa kuwa iko na uzuri ambao uliokuwa wa kipekee, na ndo maana mayai pasua inapendwa na wengi sana jijini. Asante. Chakula cha pili tunachoandaliwa inajulikana kama smocha. Smocha ni mchanganyiko wa chapati na soseji, ambapo soseji itatiwa katikati ya chapati na baada ya hapo wataongezea kachumbari na kuifunganisha pamoja. Smocha inajulikana kwa umaarufu wake kwa kuwa ni chakula iliyokuwa tamu sana, na zaidi ya hapo ni chakula ambayo ni bei rahisi, na watu ambao wananunua smocha ni vijana ambao wako katika chuo kikuu na pia wanafunzi ambao hawana pesa mingi kwa kuwa uwezo wao haufiki hapo. Lakini smocha ni chakula ambacho pia mtu anaweza kukula kama chakula cha mchana, kwa kuwa smocha pia inasaidia kwa kuwa mtu anaweza shiba kwa haraka. Kwa sababu jinsi unavyoona hapo, muuzaji anaiandaa na anaweka tomato katikati, na baada ya hapo ataifunga pamoja, na hiyo ndio itakuwa ni smocha. Chakula cha mwisho tutakachoandaliwa hivi leo itakuwa ni chakula inayojulikana kama mutura. Mutura ni chakula ambayo inapendwa na wengi katika jiji la Nairobi na ni chakula iliyokuwa na umaarufu mkubwa sana, hasatan baina ya watu ambao ni wa umri mdogo na watu ambao wana mapato ambayo si ya juu sana. Kama unavyoona, hivi ndivyo mutura inavyoandaliwa. Muuzaji ataweka mutura juu ya moto ambapo itaweza kufanya mutura ikauke, na mutura inapokauka inafanana vile. Basi baada ya mutura kukauka na kuwa imeiva, muuzaji sasa ataweza kuikatakata na kuifanya iwe inalika. Ndio maana hapo acha tunapomwangalia muuzaji ili aweze kuitengeneza mutura, na baada ya kuitengeneza sisi ndio tutaweza kuiangalia na tuone jinsi ambavyo watu wanavyoipenda mutura yao. Kwa mfano, unapoangalia muuzaji akiendelea kufanya kazi yake hapa, tunaona muuzaji atachukua mutura na basi ataanza kuikatakata, na baada ya kuikatakata kwa vipande vidogo vidogo, basi tena muuzaji ataipunguza vipande hivyo, na basi hivi huu mtu ambaye anaweza kula anaweza ikula hivi au aongezee pilipili kidogo ili iweze kuwa na ladha ya juu zaidi. Na zaidi ya hapo, kama wewe unataka, unaweza chukuliwa hiyo mutura yako uongezewe katikati ya chapati, na wakati ambapo muuzaji atakuongezea mutura yako katikati ya chapati, basi itatengeneza chakula ambacho kinajulikana kama mutucha. Mutucha basi ni mchanganyiko wa mutura na chapati ambayo itaweza kuifanya hii chakula iwe ambayo iko na ubora zaidi kuliko ambayo ile ya mutura ikiwa peke yake. Na basi anaongezea kachumbari kidogo na anatia chumvi, na hii inakuwa ni chakula ambayo inapendwa na wengi na inayotambulika baina ya watu wanaoishi jijini Nairobi na zaidi ya hapo baina ya watu wanaoishi Kenya.
Wasemavyo wahenga, kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Basi hii ndio itakuwa hatima ya safari yetu ya leo, ambapo tumeweza kuangalia vyakula ambavyo vinauzwa katika jiji la Nairobi. Na basi kama wewe mpenzi mtazamaji una maoni au wazo ungetaka tuifanye katika chaneli yetu hii ya Language Crush Swahili, basi natumai utatuachia maoni yako katika ukurasa wa maoni hapo chini. Na pia usisahau kulike, share na subscribe chaneli yetu hii ya Language Crush Swahili ili tuweze kujifunza lugha ya Kiswahili kwa pamoja. Basi mpaka wakati mwingine, nimekuwa wenyu Mohamed Abdi.